Adam, katika update ya habari za kisiasa ambazo zinaendelea nchini Tanzania, Official Rose D niko nimefumbata taarifa hapa moja ya moto kweli kweli. Nikukumbusha pia kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Leo bana tunaangazia taarifa ambako Mange amewageukia Gen Z Desemba 9 msitoke, wamuita mnafiki, siri afichuka bana, kumbe alilipwa Oktoba 29. Karibu sana mtazamaji. Ni katika hali isiyo ya kawaida siku ya jana na leo kumekuwa na video ambayo inatembea mitandaoni ikimuonyesha dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi. Sasa wamempa jina jipya dada wa Gen Z, akiongea maneno mazito sana juu ya kile ambacho alikuwa akikihamasisha kuhusiana na maandamano ambayo yamepangwa kufanyika Desemba 9. Kwa wale ambao hamkuziona hizo video, basi Biomedia tuko hapa kiukweli kuendelea kuwasogezea kile ambacho Mange aliweza kukiongea kwenye hizo video. Kwa Mange aliwaambia Gen Z kwamba maandamano ya Oktoba ya 9, I mean December, I mean Oktoba 29, yeye ndo alitumia nguvu kubwa sana ya kuyapromote na ndio maana pia alifanikiwa kwa ukubwa sana. Ila haya ya Desemba 9 Mange alidai kuwa yeye hakuyapanga, ila Gen Z wao ndo waliweza kuyapanga, hivyo anaomba basi wasitoke hiyo tarehe 9 Desemba, maana serikali imejipanga, hawatafanikiwa kile ambacho wanakitaka. Lakini pia Mange alisema kuwa yeye kwa sasa hana hela na ameolewa, kwa hiyo muda mwingi mume wake amekuwa akimwambia achane na hayo mambo maana anaogopa. Lakini pia Mange alizidi kusisitiza kuhusu hayo maandamano kwamba yasifanyike hiyo Desemba 9. So mara tu baada ya Mange kuongea hayo kupitia hiyo video ambayo inasambaa mitandaoni, baadhi ya Watanzania sasa wamemvaa vikali na kumwambia kuwa malipo ni hapa hapa duniani. Yale yote ambayo alikuwa anayafanya kupoteza ndugu za watu kutokana na ushawishi wake wa Oktoba 29 sasa yanamrudia mwenyewe, na bado simwamini mwanamke kiko wapi. Ameshindwa tu kuambia Gen Z kuwa anawakimbia mchana kweupe, ila ametumia tafsiri tu. So kiukweli maji shingoni. Vile vile pia kumekuwa na posti zinatembea mitandaoni zikionyesha mmoja ya wachochezi wenzie pia Mange aliposti kupitia ukurasa wake wa X zamani kama Twitter uliokuwa umeandikwa hivi: We are grateful to the Ford Foundation for providing more than 2 million in 2025 to support democracy in our country. Civicus helped us stay in touch during the October 29 blackout, while Change Tanzania told us the truth about the police atrocities. Thanks to them, tens of thousands of Tanzanians were able to protest against this regime, knowing that they are not alone in this fight. Ni ujumbe ambao umeweza kuandikwa kutoka kwa mwanaharakati mchochezi anayefahamika kwa jina la Madenge, ambao baadaye ulifutwa, kulionyesha kuwa kumbe walilipwa ili kuweza kupromoti mambo hayo. Ukichanganya na hizi video, basi wadau wamedai kuwa kumbe alikuwa hana mpango mzuri na jambo ambalo limemshtua akili, lakini pia limeshtua akili kwa baadhi ya Watanzania kuona kumbe hakuna lengo zuri, watu walilipwa zao, that waliweza kuchochea na kuhamasisha na mambo yakawa kama ambavyo yalikuwa. Ni maoni yako mtazamaji wa Biomedia, endelea kuandika moja kwa moja maoni yako tuweze kuiangazia next video kwa uzuri kabisa. Hope umeweza kuenjoy. Jina langu ni Official Rose D. Bye bye. Uwe na wakati mwema.